Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shadia kutoka Upendo Records Media. Leo tumekuja na mada ile ile kuhusiana na Ramadhani, lakini tumekuja na mada kuzungumzia ni vitu gani ambavyo vinavunja saumu yetu, ni vitu gani ambavyo vinavunja Ramadhani yetu. Naam, tumeona vitu vingi ambavyo tumekuja kuzungumzia vitu ambavyo vinavunja Ramadhani yetu. Kuna vitu vingi ambavyo Muislamu ambaye amefunga akivifanya basi anakuwa amevunja saumu yake. Vitu ambavyo kama simu, yani kuangalia mitandao ya kijamii, Facebook, utakuta Instagram nini, vitu ambavyo utakumbana navyo mule ndani, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitasababisha saumu yako kuvunjika. Utakuta mtu amefunga lakini anashika simu. Simu tunatakiwa ndio simu shika, lakini kwa manufaa fulani, ufaidike kitu fulani, lakini sio kushika simu na kuingia katika mitandao ya kijamii na kuangalia vitu ambavyo havipaswi kuangaliwa. Vipo ndio vitu vinatokea kwa bahati mbaya na unajua kabisa viko. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini sana katika kuangalia mitandao ya kijamii na tuiepuke sana katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu endapo utatumia, hata kama utaona kwa bahati mbaya, lakini Ramadhani yako itakuwa haipo kwa sababu umeangalia kitu ambacho hakifai kuangaliwa. Pia kitu kingine ni kutokana na mdomo mchafu, yani kutoa maneno machafu katika mdomo wako, labda kutukana mtu, kupigana na mtu pasipokuwa na sababu, sijui kuongelea mtu ama kusengenya mtu, haswa hasa katika swala la kusengenya mtu. Yani unajua mtu kama unataka kumwambia kitu, bora umfuate moja kwa moja, umwambie kitu hiki na hiki umekosea, kitu hiki na hiki sio vizuri, fanya hivi na hivi hivyo, lakini sio kukaa makundi, kupoteza muda wetu, muda ambao tunatakiwa tusome Qur'an katika mwezi huu tunautumia katika kuwasengenya watu wengine. Basi swala hili pia linachangia katika kuvunja saumu yetu. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye maneno yetu ambayo tunatoa, tuwe makini sana kwenye ndimi zetu, tusiwe wanafiki wala wasengenyaji ambao tunasengenya watu wenzetu. Na tumeambiwa kabisa kusengenya ni dhambi, si katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, bali hata katika miezi mingine pia ya kawaida. Katika Uislamu haturuhusiwi kabisa kusengenya wengine ama kumteta mtu, kumuongelea mtu ambaye hayupo. Yani kumuongelea mtu, yani tunasema ni sawasawa na kula nyama ya mtu ambaye, watu ambao wamekufa, yani kula nyama ya mtu ambaye amekufa, ndo kusengenya mtu pia ni dhambi. Na kitu kingine ambacho kinasababisha kuvunja saumu zetu ni michezo ya kamari. Vijana wengi sana, yani hata siku hizi, hapo nyuma tulikuwa tunajua ni vijana, yani ni wanaume ndo ambao wanajihusisha na mambo ya kamari, lakini siku hizi tunaona hadi wanawake, wasichana tunajihusisha katika mambo ya kamari. Sasa utakuta muda ule ambao unacheza kamari, unajua kamari ni mali ya dhuluma, yani ni kudhulumiana. Mnatoa pesa, huyu anafanya hivi hivi, sijui mnacheza, pesa zinakusanywa zinaenda kwa huyu. Basi hiyo pia inachangia katika kuvunja saumu yetu. Hatutakiwi kucheza kamari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia utakuta muda huo huo tu ambao mnacheza kamari hadi mnapitwa na swala, vipindi muhimu sana vinapita, muda ambao tunatakiwa tukamilishe kusoma Qur'an. Ni mwezi ambao wenye fadhila nyingi sana katika usomaji wa Qur'an. Kwa huu muda ambao tunatumia kufanya vitu ambavyo havitakikani katika dini na katika mwezi huu wa Ramadhani ni vitu ambavyo ni vibaya sana na havina faida yoyote katika jamii zaidi ya kujifurahisha tu mwenyewe na kujitakia madhambi yasiokuwa na nini yoyote. Yani utakuta mtu anapitwa na swala, swala inampita katika michezo, swala inampita kwa sababu ako na simu, labda anacheza game, anaangalia vitu ambavyo havipaswi kuangaliwa. Sasa hiyo ndo inachangia katika kubatilisha saumu yetu, yani kukatisha saumu yako. Pia kitu kingine ambacho Kinakatisha swaumu ni kuvaa nguo ambazo zinaacha mwili wako wazi, yaani baadhi ya viungo vinabaki wazi na baadhi ya viungo vinabaki wazi, yaani hata ukitembea sokoni watu wanaona kabisa viungo vyako viko wazi, mwanaume anakuangalia, basi akikutamani ama akishikwa na ile tamaa, kwanza unapata dhambi, pili saumu yako haipo, yaani haipo kabisa saumu yako. Kwa hiyo tunatakiwa tujihifadhi katika mavazi, uvae nguo ambazo zinastiri mwili wako mzima, yaani mwili wako mzima isipokuwa uso. Kama uso ukiwezekana kuvaa kustiri unastiri, lakini kinachotakiwa yani mwili wako mzima kuanzia miguu mpaka kwenye mikono. Na kuhusu mavazi, sio mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, bali hata miezi mingine ya kawaida ni sheria kwa Muislamu kujistiri mwili wake mzima. Yaani utakuta mtu anatembea uchi, yani si kutembea uchi kuvaa, yani uchi kabisa kama alivyozaliwa, yani anavaa nguo ambazo zinaacha baadhi ya viungo vyake wazi, nguo fupi ama nguo ndefu. Utakuta nguo ndefu lakini imechanwa, sijui ndo tuseme ni mpasuo ama ni nini. Yani anatembea uchi kabisa, kwa sababu ni miezi ya kawaida. Tunaona kama hawa waimbaji, utakuta mtu anatembea uchi, unakuja kujua ni Muislamu ikishafika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, kwa jinsi ambavyo anajihifadhi, huyo saumu yake haipo kabisa, kwa sababu hana utofauti wowote na kafiri. Mwili wake unakuwa uko wazi, kwa hiyo huyo anakuwa yani saumu yake inakuwa haikubaliki kabisa kutokana na vile vitendo ambavyo anavifanya hapo nyuma. Pia hii inachangia kudhalilisha dini yetu katika Uislamu. Yaani tunaambiwa tunajistiri wakati wa Ramadhani na miezi mingine tunakuwa uchi, sijui dini yetu inasimamia sana wakati wa Ramadhani, na siku zingine tunakuwa yani tunafanya matendo mabaya. Kwa ningependa sana kuwahusia ndugu zangu ambao Waislamu, ningependa kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala hili haswa la kujihifadhi katika mavazi kwa wanawake na kwa wanaume pia. Pia ningependa kuwahusia wale ambao wanasengenya watu wengine. Ningependa tuache tabia hiyo na tufate mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia ningependa kuwashauri ya kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani, ningependa kuwashauri ya kwamba tuwe tunasoma Qur'ani kwa wingi. Tuwe tunasoma Qur'ani, tuwe tunaswali, tusiwe watu wa kukatisha swala zetu, tuwe watu ambao wa kunyenyekea, tuwe watu ambao wa kutoa kauli nzuri katika midomo yetu. Pia tumuombe Mungu atujalie kauli nzuri katika midomo yetu, atujalie mwenendo nzuri wa kufata dini yetu ya Kiislamu. Pia atujalie mwongozo mwema na mwisho mwema katika dini yetu ya Kiislamu. Pia ningependa kuzungumzia kwamba kuhusiana na daku, kuhusiana na kula daku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna. Mtume Muhammad amesema kwamba ni sunna kwa Muislamu kula daku. Yaani utakuta muda mwingine labda umechelewa, umepitiwa. Kuna watu wengi wanafikiri kwamba ikifika saa 10 labda akisikia adhana basi muda umeisha. Yaani anaacha hata kunywa maji, anakaa tu hivyo. Hapana. Muda wa kula daku, yani muda wa Muislamu kuacha kula ni ule wakati ambapo unasimamishwa swala. Wakati ule swala zinasimamishwa tayari kwa kuswali. Hapo ndo mwisho wa Muislamu kula chakula. Lakini ile saa 10 labda na dakika 30 na dakika 40 unafaa kula, yani at least hata chochote kile ambacho uko nacho, kama ni maji, kama ni nini, unafaa kunywa. So ikifika saa 10 usifikiri kuwa labda umechelewa, hapana. Muda upo kabisa. Muda ambao hautakiwi kula ni muda ule ambao swala inasimamishwa. So ninashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Inshallah tuombeane dua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Pia nashukuru sana kwa muda wenu kwa kusikiliza haya machache ambao tumeyatoa. Naam, hapa ndio mwisho wa mawaidha yetu. Kwa majina naitwa Shadia kutoka Upendo Records Media. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media and TikTok Upendo Records Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.